Assalamu alaikum, hello, karibu. Leo tutaongelea kuhusu kitunguu saumu. Wengi tunajua kitunguu saumu ni mojawapo ya viungo vinavyotumika kuongeza harufu nzuri katika chakula na pia huleta hamu ya kula. Basi mbali na hivyo, hatujui undani na faida zilizopo katika kitunguu hicho. Ni faida nyingi sana, nitataja hizi chache kwa leo, na vile vile somo letu kuu ni kuwa tunaangalia kitunguu saumu ni vipi kinasaidia katika kuregesha period ambazo zimepotea kwa muda mrefu. Ikiwa unasumbuliwa na matatizo ya kupata period, damu ya hedhi inamaanisha, basi unaweza ukatumia kitunguu saumu katika kuregesha damu yako ya hedhi. Basi kama hujui, tujifunze mengine yaliyopo katika kitunguu saumu. Husaidia kuzuia maambukizi yatokanayo na bakteria, inaondosha fungus katika utumbo mkubwa mpaka kwenye utumbo mdogo, na pia inaondosha katika mapafu na vile vile pia katika sehemu za ukeni. Basi ikiwa unasumbuliwa na tatizo la UTI, ikiwa unasumbuliwa na tatizo la SIT, ikiwa unasumbuliwa na tatizo la PID, basi unaweza ukachukua kitunguu saumu kama hivyo hapo katika video. Unachukua punje 4 na unazishambua na kuzigrate kwa grater kama utakavyoona hapo katika video. Unafanya zoezi hili kwa muda wa wiki moja. Na samahani sana ikiwa unatumia family planning ama mpango wowote wa uzazi, samahani, basi usitumie kitunguu saumu, kita flash family planning na utabeba mimba kwa urahisi kabisa. Vile vile kitunguu saumu kinasaidia sana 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 ikiwa unahitaji ujauzito. Pia kitunguu saumu kinaweza kukusaidia kupata ujauzito kwa wepesi. Ikiwa ushaondosha maradhi yote yaliyoko ukeni katika na kwa kutumia kitunguu saumu, basi ni lipi litafuatia lingine litakalofuatia? Mamangu, dadangu unanitazama wakati huu, ni ujauzito. Basi ikiwa pia unahitaji ujauzito, unaweza ukatumia kitunguu saumu katika kupata ujauzito. Guys, sijasema leo, ikiwa ni mgeni hapa, please subscribe. Naombeni sana msubscribe, pia like hii video, gusa kidude kilichoandikwa like hapo chini, kinasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kushare kwa wapendao, usiache kushare kwa mtu mwenye tatizo ambalo ana tatizo kubwa sana la katika kupata hedhi. Hii utaregesha hedhi yako kwa mara moja sana, na ikiwa mwezi ujao pia umeona hivyo hivyo period zako zimechelewa, basi unaweza kutumia kitunguu saumu. Kinasaidia sana katika kubalance hormones zako, kinasaidia sana katika kuondosha harufu mbaya ukeni. Ikiwa unasumbuliwa na matatizo ya harufu mbaya ukeni na kutoka yale madude kama maziwa maziwa, basi unaweza ukatumia kitunguu saumu kwa muda wa wiki moja peke yake, na kwa siku 3 tu utaanza kuona mabadiliko ya kitunguu saumu. Ni kizuri sana, mimi napenda sana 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 kunywa angalau kikombe kimoja cha kitunguu saumu kwa siku. Kinazuia na kinatibu maradhi yote yaliyopo yanayotokamana na uke, yanayotokamana na vyakula tunavyokula kila leo. Kisha maliza kumenya kitunguu chako saumu na kugrate vizuri kama hapo katika video, utaweka katika kikombe. Kisha baada ya hapo utachukua maji ya vuguvugu, kisha utakoroga vizuri. Unaweza ukaongezea asali ama sukari kiasi cha kijiko kimoja chakula, na kisha unakunywa kutwa mara tatu, asubuhi kabla haujakula kitu, na wakati wa mchana na wakati wa jioni wa kwenda kulala. Basi natumai mumependa somo letu la leo. Ikiwa umependa, please naombeni sana mulike hii video, inasaidia sana sana ukuaji wa channel yangu. Kama nilivyosema, ikiwa uko na asali unaweza ukaongeza, ikiwa uko na sukari unaweza ukaongeza. Chaguo ni lako mwenyewe, vipi unataka unywe. Basi nawatakieni siku njema, kwaherini na nawapendeni sana sana. Ukiwa uko na swali lolote unaweza ukauliza hapo chini, vile vile nitakujibu na nitaweka namba hapo chini. Ukiwa na swali lolote unaweza ukaniuliza. Bye bye.